Yesu anafufua vilivyooza kabisa. Mungu anapotaka kukupeleka viwango vya juu, atahakikisha anatengeneza mazingira ambayo itakupeleka kulingana na kile kitu ambacho kiko ndani yako. Unaposema Mungu anafufua vilivyooza kabisa, huwa kitu kikifika mahali kimekosa kadhi au kinakosa thamani mbele ya fundi au mbele ya mfinyanzi, huwa anakifinyanga tena kinakuwa kipya. Sasa Mungu anapotaka kukupeleka viwango vingine vya heshima, huwa ana kawaida moja. Kitu cha kwanza, unafika mahali unaoza. Kitu cha kwanza, unafika mahali unanuka. Kitu cha kwanza, unafika mahali utamaniki. Alafu wanadamu wanakukatia tamaa. Kishafika hapo, Mungu ana kawaida moja, kile kilichonuka anakiosha kiwe na harufu njema. Sema amen. Sema basi amina kama unabarikiwa. Kwa hiyo Mungu anafufua vile vilivyooza kabisa, vile vilivyonuka kabisa, vile vilivyokataliwa kwa Mungu huwa anaviosha viwe thamani tena. Na leo Mungu atakuosha uwe mtu wa thamani. Sema amina kama unabarikiwa. Sasa anatengeneza mazingira kulingana na kile kitu unachokibeba. Kanuni ya Mungu, anaacha kwanza uoza, alafu anatengeneza mazingira ambayo utapitia kulingana na kitu unachokibeba. Kwa hiyo ukiona mtu anapita, sio kwamba amelaaniwa, sio kwamba Mungu amemtenga. Wakati mwingine yamkini ana kitu anachokibeba, na kile kitu ni kwa ajili ya jamii, ni kwa ajili ya taifa, ni kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya watu wengi. Na Mungu anachofanya, anamwacha kwanza apite kwenye mazingira, na wakati anapita kwenye mazingira, anamtengenezea watu ambao watakwenda pamoja naye. Haijalishi wengine watakuona ufai, lakini katika kuoza kwako yuko moja Mungu atamuinua, atakuona unafaa. Sema basi amina kama unabarikiwa. Kwa hiyo Mungu anafufua vilivyooza kabisa. Mungu anapotaka kukufanya uwe taifa, Mungu anapotaka kukufanya kuwa mtu mkubwa, aidha kwenye biashara, aidha kwenye huduma, Mungu ana kawaida moja, atakupeleka kwenye madhabahu ambayo inaamini kuhusu kicho kitu unachokibeba. Kwa mfano, kama Mungu ameweka huduma ndani yako, kama ameweka biashara ndani yako, kama ameweka utumishi ndani yako, sijui wa serikali wa chochote kile, kitu Mungu anachofanya, anakusukuma kwenye mikono ya mtu ambaye ana hicho kitu ambacho kiko ndani yako, ili aweze kukipalilia, ili aweze kukilea. Mungu anapotaka kukunyanyua kwenda kuwa dokta, kwenda kuwa mfanyabiashara, kwenda kuokoa watu wengine, kitu anachofanya, anakusukuma kwenye madhabahu ambayo inaamini juu ya hicho kitu ulicho nacho. Maanake Mungu hawezi kukuinua isipokuwa lazima apatikane mtu, lazima atafute madhabahu, lazima atafute mtumishi ambaye atakukabidhi kwenye mikono yake. Na kila ukienda kwenye ile madhabahu, kile ulicho nacho kinahusiana na kile kitakachosemwa. Haiwezekani Mungu akulete kwenye madhabahu isipokuwa ana kusudi ile kwamba Mungu amekuleta hapa, kuna kitu kiko ndani yako na Mungu hataki ufe mpaka kimezaa matunda. Kwa hiyo anakusukuma, nenda kwa Elisha, nenda tu pale. Hata kama wengine watakuvunja moyo, atakwambia tu nenda. Hata kama umechoka, atakwambia nenda. Na kila ukifika unasikia kutiwa nguvu, unasikia kuinuliwa. Hata kama uko kwenye majanga, utasikia tu unainuliwa. Kitu gani kinatokea? Ndani ya huo kuhani kuna neno lako limewekwa ili atamke hicho unachokibeba kisiishie njiani. Nina habari njema, kuna watu mnabeba vitu vikubwa, nataka nitabiri, havitaishia njiani, havitafia njiani, lazima vitazaliwa vitu vya baraka. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anapokuwa na ana kawaida ya kukupitisha kwenye mikono ya watu wenye kile kitu ulicho nacho. Haleluya. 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 Uko tayari kwenda level nyingine? Iwe anakuandaa kwa mwimbaji mkubwa, nabii, mwalimu na kadhalika. Atahakikisha anakupeleka kwa mtu aliye na nguvu ya maono yaliyo ndani yako. Mungu hawezi kukupeleka mahali ambapo kile kitu ambacho kinakutesa kipo ndani yako. Lazima Mungu akupeleke mahali ambapo kile kilicho ndani yako kitapaliliwa kiweze kufikia ndoto. Mungu anapotaka kukupeleka level nyingine, atahakikisha kuwa kuna watu atawaleta katika maisha yako ambao ukikaa nao kile unachotakiwa kufanya kitatokea. Kwa lugha nyingine, atakutenga na watu fulani akuletee watu fulani.
Anapotaka kukupeleka mahali fulani, kuna watu atawaleta kwako, kuna watu atawapunguza kwako. Ni maombi yangu leo, kile unachokibeba, wale watu ambao sio sahihi kutembea na wewe, Mungu awapangue, Mungu awapangue, Mungu aweke kushoto kulia, alafu alete mtu mmoja ambaye anaweza akatembea na wewe. Sema amina kama unabarikiwa. Na mwanangu nikwambie, katika mapito yako usitake kukaa na wavunja moyo. Usitake kukaa na mtu ambaye kazi yake ni kukuambia haiwezekani, haiwezekani, utakufa. Kazi yake ni kuleta habari za kuvunja moyo, taarifa chafu. Nataka nikwambie, kaa na mtu anayeleta taarifa njema. Kaa na mtu anayekuambia unaweza. Kaa na mtu anayekuambia utashinda. Kaa na mtu ambaye hata kama utavunjika moyo bado atakutegemeza. Sema basi amina kama unanielewa. Mwambie mwenzako nitainuka tu. Mguse basi, mwambie nitainuka tu. Haijalishi jangwa limenizunguka, mwambie nitainuka tu. Una imani utainuka? Una imani utainuka? Na kipindi ambacho Mungu anaoleta ni kipindi ambacho wengine wanakuona ufai. Ni kipindi ambacho kama ni mambo mazito ndio yaliyo mbele yako. Kuna vipindi ambavyo kipindi cha kuona kifo badala ya kuona faraja. Mungu anapoleta watu hawa kwako ni kipindi ambacho huoni faraja, huoni wa kukutia moyo, huoni. Mungu anakupangulia watu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Na kipindi cha mapito, mwanangu, ni kipindi cha kujifunza, ni kipindi cha kuwa darasani, ni kipindi ambacho itakufunza. Unapopita kwenye mapito, jifunze kwenye hilo darasa, maana ukija kushinda utajua huyu si wa kukaa naye, huyu ni wa kukaa naye. Kuna watu kwenye mapito yako hawataki kuwa na wewe, hata kwenye baraka zako hawataki kuwa na wewe. Natamka Bwana akupandishe viwango vya baraka. Hujanuka kwenye hiyo bomu, umenuka kwa mume, umenuka kwa mke, umenuka kwa shemeji mtu, umenuka kwa tajiri, umenuka kwa bosi, umenuka. Na kuambia kuna kitu kinakuja ambacho kitakuosha jina, wote watamtafuta huyo Mungu aliye ndani yako. Mtu mmoja apige kelele akisema sijanuka, yuko atakayeniosha. Sema fire. Sema fire. Mungu anisaidie. Sema fire. Angalia mstari wa 15, Yohana 11 mstari ule. Angalia mstari wa 15. Nafurahi kwa maana sikuwa huko. Yesu anasema. Kwa nini? Anasema ili mpate kuamini. Okay, Mungu anakaa kama hayupo kupitia magumu yako. Lengo lake, kuna watu wanataka kupitia majaribu yako wapate kumwamini. Wakati unapita, Mungu ananyamaza kama hayupo. Unasema Mungu, nawaombea hawa watu, Mungu ananiumiza wafe. Mungu anakuambia badilisha maombi, usiombee wafe. Wewe niombee, omba nikupe nguvu ya kushinda. Sema basi amina. Yesu anasema wacha tuende, na furaha nilionayo kama Yesu sikuwepo huko. Lengo langu nataka nikafanye kitu mpate kuamini, maana ningekuwepo pale wangetunga, wangesema kwa sababu Yesu alikuwa hapa amemfunika funika, sikuwepo. Basi lengo la Mungu unapopita, anataka ukishapita akijifunua, kuna watu maelfu watamwamini Mungu kupitia mapito yako, watamwamini Mungu kupitia shida zako. Kuna watu watatu nawaona, mapito yenu yanabeba watu wengi, mapito yenu inabeba waliokata tamaa, mapito yenu inabeba walioachwa, mapito yenu. Kuna watu wanalia mitaani, wakikutazama kwa sura nyingine watasema kama ni Sara, kama ni Susana, kama ni Thomas ndio leo yuko hivi, hata mimi nitamfuata huyo Mungu wake. Kuna watu utahubiri, mapito yako yatahubiri, yatahubiri. Mtu mmoja apige kelele aseme Bwana nitie nguvu. Woo! Yesu anasema furaha nilionayo sikuwepo huko, lakini twendeni sasa. Wangapi wananielewa jamani? Wangapi wananielewa jamani? Kupitia mateso yako kuna watu wataokolewa, wataamini kuwa kama tu ni fulani amefufuka au amevuka, ambaye hatujaamini, nilisema amekwisha, ndio sasa hivi yuko hai, ameacha udanguro, uwizi, utapeli, amemaliza madeni, amepona, na mimi naamini, acha nimfuate Mungu wake na ushauri wake. Simama imara, funga mkanda. Kuna watu wanakutazama, wafuke kupitia mapito yako. Funga mkanda.
Usife kizembe, usife hoihoi, kufa ukiwa umesimama. Kuna watu, kuna familia ya kwenu wanakutegemea Susana. Ukikata tamaa Susana, kaka zako watakata tamaa, wadogo zako watakata tamaa. Simama imara hata kama unapita. Ukikutana nao waambie wadogo zangu tutashinda. Hata kama maji yamefika shingoni, jifunze kujitia moyo kwa Bwana. Waambie hata kama nyumba imekaa tujajenga, wanangu tutajenga. Hata kama nchi haipo, yuko aliyeamuru utajenga. Unachokibeba hakitazuiliwa. I speak in the mighty name of Jesus ya kwamba hakuna atakaye kuzuia. No man can stop you, no man can change you. Hakuna atakaye kubadilisha. Wewe ni Susana, utabaki ni Susana. Mapito hayatakubadilisha, shida itakubadilisha. Simama imara, lazima utawaangusha wote, lazima utawaangusha wote. Woo! Mimi ni Elisha. Waniseme wasiniseme, nitabaki Elisha. Waweke vikao wasiweke, nitabaki Elisha. Wanicheke wasinicheke, nitabaki Elisha. Wachimbe kaburi wasichimbe, nitabaki Elisha. Natakiwa nisimame na Bwana, natakiwa nipite na Bwana. Nataka niseme hivi, hawatakubadilisha. Usiwe Mama Houston, utabaki ni Mama Houston. Ninachokuombea, na kuombea upako, na kuombea anointing, na kuombea nguvu. Kuna saa itafika watasema hatuamini kama Mama Houston ndio amevuka, hatuamini kama Mama Houston ndio leo yuko na watoto wake wanambeba, hatuamini kama ameshinda ile jaribu. Kuna watu saba wanashinda, kuna watu saba wanashinda, kuna watu saba wanainuliwa, kuna watu saba wanainuliwa. Ninaona kuzimu ikipata shida, naona wachawi wakipata shida, naona wanafiki wakipata shida, naona mtu aliyekata tamaa akiinuliwa kwa viwango. Nani ukasema nainuka, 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 nainuka.